Pamoja na maelezo yaliyotolewa na waheshimiwa mawaziri ambao pia uliungwa mkono na wazalishaji, napenda kusisitiza kuwa serikali itaendelea kufanya yafuatayo. Moja, kuhakikisha kwamba bei ya bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi zinakuwa himilivu, na kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi, serikali kupitia kamati za bei za mikoa na wilaya zitaendelea kufanya tathmini ya kuona namna ya kuleta unafuu katika masoko kila mkoa na kila makao makuu ya wilaya kupitia kamati hizo za bei. Na kamati hizi zinazoongozwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ndio wenye wajibu wa kupita kwenye masoko yetu kuona bidhaa zilizopo, zile zinazozalishwa ndani ambazo hazina sababu ya kupandisha bei zitakuwa zinathibitiwa na kamati ya bei ya ngazi ya wilaya na mkoa. Mbili, kuendelea kushirikiana na sekta binafsi hususani wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa hizi ili kupanga viwango vipya vya kodi vitakavyoleta unafuu kwa mlaji, kama vile kupunguza kodi ya bidhaa ya baadhi ya bidhaa, lakini pia kuhakikisha kwamba bidhaa hizo nazo zinapatikana kwenye maeneo hayo. Nazielekeza mamlaka ya serikali za mitaa, taasisi za serikali zilizopewa dhamana kusimamia mienendo ya masoko ya bidhaa kutekeleza wajibu wao kikamilifu na kwa umakini mkubwa, sambamba na kudhibiti vitendo vya upandishaji bei holela na bidhaa zetu hapa nchini. Nitumie nafasi hii pia kukemea vitendo vya baadhi ya wazalishaji na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kupanga bei, kufanya mgomo, kukubaliana katika manunuzi na kuuza kwa bei ya juu, mbinu ambazo wakati mwingine zimekuwa chanzo cha kupanda kwa bei za bidhaa. Wale wote watakaobainika kufanya michezo hiyo, hatutosita kuwachukulia hatua za kisheria.
Nukta TV,